TV. We move together.
Mimi naitwa Selemani Salumu Chatito, mchezaji wa Big Town, fullback namba 2 ya mpira yani. Tumejipanga, ni game yetu kwa tunaitaka. Na kombe ya mwili lazima tuichukue tena kama ligi ya Kipanga Cup, kama bajaji. Kombe tabaki hapa hapa mjini. Mbinu mwalimu wetu, mwalimu game iliyopita ile hatua makundi tulipoteza katika game mbili, katika mechi nne tulipoteza game mbili. Tukarudi tukasema mwalimu tusikate tamaa. Tukapambana, akatuwezesha. Kuna vitu fulani akatugea, akatuambia tukifika leo fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, mbinu za mpira. Na kweli tumefika, tumetumia. Hawa walikuwa na jazba, sisi tukatumia nafasi ile. Hayo ni makosa madogo madogo katika mpira, sio kila nafasi itatumika.
Na una neno gani la kuambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi naambia wasikate tamaa. Furaha ipo pale pale, yani kama kawaida yetu yani.
Asante, shukrani.
Bendera ipo juu ya mlima hii, haiwezi ikashuka.
Naitwa kwa jina Chali Kulwa Mawazo. Nashukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, hakuna aliyeumia. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu, tumepata pointi tatu muhimu. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Umeonekana wewe kuupiga mwingi zaidi, unadhani labda una muda mwingine umejipangia mwenyewe kufanya mazoezi nje na hapa?
Ndiyo mazoezi nafanya, japokuwa na ni juhudi ya kocha wangu mwalimu, anakuwa ananielekeza bana, fanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nakuwa natekeleza, ndio maana unakuta uwanjani kiingia naonyesha kile nilichokuwa nacho mguuni.
Hii mechi inarudiwa leo, tayari mmepata ushindi na itarudiwa tena. Hapa mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri kama tulivyojipanga hii mechi ya mwanzo. Kwa hiyo tutajipanga zaidi, mwalimu yupo atatuelekeza ni jinsi ya kufanya ili tupate kushinda hata mechi inayokuja.
Neno moja kwa Tashi Oil ambaye ndiye mwanzilishi wa ligi hii.
Neno moja, asante mwanzilishi wa ligi hii, tunakushukuru sana.
Kwa jina naitwa Yakubu Omari, jina la kiuchezaji naitwa Eden Hazard. Ni mchezaji wa Majengo FC, Big Town FC. Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo salama katika mchezo wa leo. Ni robo finali ya kwanza na imani tumeanza vizuri. Tutaporejeana hatutakuwa na pressure kutokana na tayari tuna advantage ya goli 2. Pia vile vile mimi kama mimi ndo kwanza mechi yangu ya kwanza kwa sababu nilikuwa injury ya muda mrefu ambapo nimeuguza majeraha, nilikuwa nje, lakini leo ndo nimeanza. Ila performance yangu kila mmoja ameiona kwenye mchezo wa leo, na imani hata wenyewe mashabiki, viongozi wa Big Town wamefurahi vile vile.
Unadhani uwepo wako umebadilisha nini katika ya dakika 90?
Ya uwepo wangu ndani ya timu kila mmoja amenufaika kwa sababu ile nafasi ninayocheza naifanya vizuri, kwa sababu nimejaribu ku create nafasi, ila ndio hivyo bahati haikuwa vizuri kwa striker zangu kutumia vizuri nafasi, ila nimejaribu kutengeneza nafasi zile clear chance ambazo ziko vizuri na zinapelekea matumaini kwa mashabiki.
Habari yangu salama.
Umepata ushindi wa bao 2 lakini ukiwa tayari na pointi 3. Una neno gani la kutuambia?
Neno la kukwambieni kwamba nashukuru kwanza kwa mchezo wa leo. Nimemaliza salama, hakukuwa na ugomvi, hakuumia mtu. Timu yangu imepata ushindi. Hilo nashukuru. Na naamini hata mechi inayokuja bado nitaendelea kufanya vizuri. Najua nilifanya madhambi huko nilikotoka, lakini na imani narekebisha madhambi yangu kila siku tutapozidi kwenda. Matarajio yangu mimi ni kuchukua ubingwa kama nilivyochukua kwa Kipanga. Napata changamoto sana kwanza kwa mashabiki, kwa sababu wananiambia nimeshuka mimi na timu yangu imeshuka. Lakini na imani leo wamekuja baadhi wameniona, wana imani wao, na mimi naendeleza kuwapa imani kwamba niko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri na wao watafurahi zaidi.
Tumalizie kwa kutoa neno moja kwa mwanzilishi wa ligi hii ambaye ni Tashi Oil.
Mimi kila siku siachi kumshukuru Bwana kwa sababu hatukutegemea, lakini kaamua. Mtu mwingine unaweza ukakaa ukasema kama sio mtu wa mipira, lakini leo tunaona mtu wa mpira kwa sababu kaita ligi hapa na tunacheza. Naomba waje kuchezesha ligi kwa sababu tuna imani ndugu zetu wanao uwezo wa kucheza na wanahitaji kuonekana. Waje waanzishe ligi, sisi tucheze ikiwezekana, na kuwatoa zaidi wachezaji wetu, wawapeleke juu zaidi huko, kwa sababu sisi hatuna nafasi, hatuna uwezo wa kwenda nao juu, lakini wao kama wadhamini wanaweza wakachagua watu wakaondoka nao vile vile.